APR misimu mitatu mfululizo wanapangwa na Pyramid, ambapo baada ya CAF kuweza kupanga draw kwa ajili ya michuano ya CAF, yani kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika, basi unaambiwa katika kitu ambacho ni cha kustaajabisha ni kuwa kwa msimu wa tatu mfululizo APR FC imepangwa kukutana na Pyramid katika hatua za mchujo za ligi ya mabingwa Afrika. Mfumo wa upangaji wa CAF unategemea mgawanyo wa kanda unaoendelea kuleta upendeleo sio wa haki, wakati baadhi ya klabu zikifaidi kukutana na wapinzani dhaifu kutokana na eneo lao, zingine zinajikuta zikikabiliwa na mpinzani wagumu mara kwa mara. Ni wakati wa CAF kufikiria upya mfumo huu wa kuweka njia ya haki zaidi isiyozingatia tu jiografia. Sababu ya mara kwa mara kwamba gharama za safari ndefu ni kubwa haina mashiko. Kama klabu haiwezi kumudu gharama za safari katika hatua za mchujo, itawezeje kugharamia safari za hatua ya makundi? Waliweza kutoa wadau kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwenye hatua hizo za mchujo, yani hatua ya awali kabisa, ambapo APR sasa kwa muda wa msimu mitatu mfululizo yeye amekuwa akipangiwa na Pyramid, huku wengi wakidai kwamba kanuni anazotumia CAF za kudai kwamba hatua ya mtoano timu zinaweza kutoana kutokana na jiografia, huku basi wengi wakidai kwamba kutokana na jiografia hiyo itaweza timu nyingine kupunguza gharama. Hivyo kama CAF wanahisi ni gharama kwa klabu, basi waangalie uwezekano mwingine. Kwa hiyo sababu haina mshiko kabisa, kwa kuwa kama timu inaona ni gharama kwenye hatua za mtoano, basi makundi haitaweza. Hivyo kama timu inaona itaona itagharamia, basi isiwasilishe ya timu yake kwenye CAF kwa ajili ya mashindano hivyo na kufanya timu nyingine ziweze kupata wapinzani wadhaifu na wengine wapate wapinzani ambao ni wagumu kama ilivyo kwa APR kwa misimu mitatu, kwa kuwa katika hiyo draw inafanyika kutokana na ukanda ambao unatoka. Je, unakaa poti namba ngapi? Hivyo utakulazimu uweze kukutana na wapinzani ambao ni wagumu au ni wepesi zaidi au ambao hawajazoea kabisa kwenye hayo mashindano.